Day one, day two, day three. Nasasa tuko.
Asifiwe. Bwana asifiwe tena. Ni jioni njema, namshukuru Mungu ni kwa ajili ya siku ya leo. Nilifikiria ni ndoto lakini leo imekuwa si ndoto. Kwanza kabisa nishukuru kanisa kwa kusimama nami, pia nishukuru kina mama kwa kusimama nami, nishukuru wanarika, watoto wadogo, kila mmoja ambaye amesimama nami, na washukuru hata wengine siwajui. Mwenyezi Mungu aliwafikia kwa njia yao ya kipekee, alafu wakaja siku ya leo wakaweze kufananisha siku ya leo. Pia nishukuru my bridal team ambayo imefanya kazi nzuri. Na tena kabisa sitasahau Modeli Girls, be appreciated wherever you are. Kwa uongozi wake Madamu Kisele, Bwana asifiwe. Kwa hivyo nyinyi nyote na washukuru. Mungu awabariki na siku nyingine mtendee mwingine mema jinsi ambavyo mmetendea mema, na neema ya Mwenyezi Mungu ikawe nanyi na ikawafuate kila mahali. Bwana asifiwe.
Haleluya. Amen. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Leo ni siku njema kwetu ambao Bwana ameifanya. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kuchukua nafasi hii niwashukuru nyinyi nyote ambao mmefika katika siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru kanisa kwa vile mmetushika mkono. Nashukuru maids wote na washukuru. Bwana Yesu asifiwe. Kama sio nyinyi mmetushika mkono tukafika hapa tumefika, tungeanguka, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu amewaita mkakuja mkatushika mkono tukafanikisha siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninawaombea baraka nyingi kutoka kwa Mungu, mkafanikiwe na tuzidi kuendelea, tuzidi kusimama kama kanisa, tushikane mkono na tutaona wema wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Barikiweni sana.
Na hakuna mbio, pengine wewe ndio utaenda nyumbani, maana tuko hapa kwa ajili ya harusi. Asifiwe Bwana. Mimi ni mtu wa mbio, lakini ninasema hakuna mbio, hakuna mbio. Tunaingia katika kipindi cha ndoa ambaye ndicho kipindi ambaye kimetuleta hapa. Mnaelewa, kulingana na mnenaji wa kwanza, ndoa ni ishara ya kuja kwa Yesu. Hiyo kila mtu anaelewa. Jambo la pili, mbeleni ilikuwa ni mtu yeyote anaweza akasimamisha harusi, lakini siku hizi hiyo hakuna. Asifiwe Bwana. Ni programu ambaye ilipelekwa kwa serikali ikafanya gazetted, na sasa hii ni official. Asifiwe Bwana. Ninataka nisomewe Genesis 2:18.
Kisha Mungu akasema, tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, atawale samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama wa kufungwa, dunia yote na viumbe vyote vitambaavyo.
Sawa, Mungu alionelea ni vizuri, akaumba mtu kwa mfano wake. Tuende tukiwa tu tunashiriki. Ninataka unisomee 2:18. Aliumba mtu kwa mfano wake na kwa sura yake.
Mwanzo
2:18.
Kisha Mwenyezi Mungu akasema, si vizuri huyu mwanamume kuwa peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kumfaa.
Sawa. Wakati alimaliza kuumba mwanaume, alionelea sio vizuri akae akiwa nenyumwe ina vinya vya harusi, akiwa nitamfanyia
Peke yake, msaidizi anayefaa.
Sawa. The same 2:24.
Mstari wa 24 na Biblia inasema, ndiyo maana mwanaume humwacha baba yake na mama yake akaambatana na mkewe, nao wawili huwa mwili mmoja.
Sawa, mtu atamwacha
Baba yake,
Ukiona ni Biblia na twende hiyo. Mtu atamwacha pia ataandamana, watakuwa Sawa.
baba yake, mama yake na mkewe, mwili mmoja.
Niko na swali, unajua mumeketi hapa na mundu no woza mkongi.
Mtu etikala etoso. Mundu woza mtu wiva. Kato, kuna sababu lolote ambaye hawezi sasa ukamuoa Sara?
Hakuna sababu.
Elezea hao.
Hakuna sababu.
Pigia Yesu makofi. Sara ni Sara au ni Sara? Pengine hiyo masaa umeonelea uko na sababu ya kukosa kuolewa na Katoo. Francis?
Hakuna sababu.
Hakuna sababu. Pigia Yesu makofi. Sasa hao wawili wanasema hakuna sababu. Si sawa? Sasa dhihirisho ni nini ya kwamba hiyo kwa maneno ambayo mmeongea kuna kiapo ambayo sasa mtakula. Kila mtu achukue kiapo yake. Tunaanza na mwanaume.
Mimi Francis Mutinda Katoo nachukua wewe Millicent Sarah Ndunge kuwa mke wangu wa ndoa kama ilivyo sheria ya Mungu na serikali. Nitakupenda na kukutunza kwa mema na kwa mabaya, kwa umaskini na kwa utajiri, kwa afya na kwa ugonjwa, kwa njaa na kwa shibe. Naapa kuachana na wanawake wengine wote na kuambatana na wewe peke yako maishani mwangu mpaka kifo kitakapotutenganisha. Ee Mungu nisaidie.
Pigia Yesu makofi. Wewe Sara.
Mimi Sarah Ndunge Mutinda nakuchukua wewe Francis Mutinda Katoo kuwa mume wangu wa ndoa kama ilivyo sheria ya Mungu na ya serikali, kwa mabaya na mema, kwa umaskini na utajiri, naapa kukutunza, naapa kukuheshimu kila siku langu niko hai. Ee Mungu nisaidie.
Pigia Yesu makofi. Sawa. Ishara ni nini sasa? Alete polepole, wacha walete. Sana mnaendelea vyema. Sandi. Ndio wakati ambayo tunazikata, maana tunaelewa vizuri hatuelewi zimetoka wapi. Tunakusihi ili Baba usimame nazo, ndipo wakati Baba wanavaa, iwe ni ishara kwamba ni upendo. Simama na wana watie nguvu. Katika jina kuu la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Pigia Yesu makofi. Kila mtu achukue ile yake. Sana. Good. Sana.
All power.
Kibarua kimekuwa kizuri, na yeye tulisema ni asante, maana mambo ya pete tumemaliza, na tunaweza kusema ndoa ni hapo.
Mbali watwona ndwaile nĩ kwoya, andũ aingĩ tumĩte mbali watwona katha Ngai. Tumĩte mbali watwona ndwaile nĩ kwoya, andũ aingĩ tumĩte mbali watwona katha Ngai. Tumĩte mbali watwona ndwaile nĩ kwoya. Tumĩte mbali watwona katha Ngai. Tumĩte mbali watwona ndwaile nĩ kwoya. Tumĩte mbali watwona katha Ngai. Andũ aingĩ tumĩte mbali na kaũ wa moko tũitonya. Tumĩte mbali mĩsyĩ yitũ nĩ ya kĩveva. Tumĩte mbali na kaũ wa moko tũitonya.
Watwona ndwaile ni kwoya, tumite mbali watwona katha Ngai. Ta Solomoni aumite mbali akuĩtwe nĩ matei, aumite mbali wamwona katha Ngai, aumite mbali akuĩtwe nĩ matei, na vaa wavika akuĩtwe nĩ tei wa Ngai. Na ndisa kwĩkũlilya nĩnengete Ngai kaũ wakwa, nyenũkĩlya kĩthaitho kaũ wakwa wĩna Ngai mwene. Na ndisa kwĩkũlilya nĩnengete Ngai kaũ wakwa, nyenũkĩlya kĩthaitho kaũ wakwa wĩna Ngai mwene. Tumite mbali watwona ndwaile nĩ kwoya, tumite mbali watwona katha Ngai, tumite mbali watwona ndwaile nĩ kwoya, tumite mbali watwona katha Ngai.
Ninataka daktari atusomee John. Biblia inasema ya kwamba kuna wakati ndoa ilikuwa inafanyika Kena, na wakati walikuwa tu wanaendelea na harusi kama hii, Biblia inasema ya kwamba walikuwa wameita Yesu. Asifiwe Bwana.
Amen.
Asifiwe Bwana. Kwa hivyo kwa ufupi nataka kusema ikiwa mnataka ndoa hii iendelee vizuri, ni lazima Yesu aitwe.
Amen.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Maana kuna watu wawili, kuna yule ambaye alijenga bila Yesu na kuna yule ambaye alijenga na Yesu. Biblia inatuanzia pale ambaye msomaji alikuwa anasema nyumba ambayo ilijengwa bila Yesu ilianguka kwa kasi mno. Asifiwe Bwana. Na ile ambayo ilijengwa ikiwa ndani ya Yesu ilisimama. Dhoruba ilikuja, maji ilikuja, lakini nyumba ilisimama. Kwa hivyo ninawasihi Katoo Francis na Sara mwelewe vizuri, katika ndoa ambayo mnaendesha ni lazima mumuite Yesu. Mambo ya muhimu katika ndoa ni maongeo, kuongea, communication. Unajua desturi ya Wakamba ni mmoja akiongea yule mwingine anaongea, lakini ukweli wa mambo ni ya kwamba ndoa ikiwa tunataka ziende vizuri, ni vizuri mmoja akiongea yule mwingine anasikiliza. Hata Yesu. Kwa hivyo communication ni nzuri sana wakati watu wameoana. Jambo la pili, avoid jokes, avoid jokes in marriage. Kuna watu ambao wanaoana, yani andũ matwaanaa na matima. Hata Yesu ukamukire ndumanya ni kimwana kana ni mwitu kana ni kibeti, lakini the Bible here says avoid jokes, avoid jokes in marriage. Prepare time for communication. Avoid what? Yani veta ĩthaũ mũtwaano. Hata Yesu veta ĩthaũ kyaũnĩ. Ũndũ wa kelĩ, save your time sya ũneena. Save your time sya kwĩka ata? Sya ũneena. Ndũketĩkĩle wĩthĩe nũneenete nake ũla ũngĩ ethambie masilia. Save your time sya ũneena. Ũndũ wa kelĩ, ĩkĩa program mwĩ elĩ, ũmwe akĩneena ũla ũngĩ ethukĩĩsye. Hata Yesu. Ũndũ wa katatũ, vethe kũsũngĩa kũla kwa w'o na mũtwaano ũkaendeea. In most cases, wĩthĩaa mũno ũneenete, na ũla ũngĩ wĩkĩte ata? Nũneenete. Na hiyo marriage haiwezi kukaa sana. Kuna mambo saba hapa ambayo nitaongea. Mambo saba. Kuna mambo saba hapa ambayo nitaongea. Kuna mambo saba hapa ambayo nitaongea. Jambo la kwanza, kuna ofisi za baraka. Yaani ĩla mwĩ na mũtwaano, kwĩ maovisi ma ũathimo. Hata Yesu. Ofisi ya kwanza, it is in Psalms 1. Wacha tusomewe. Be holy because who has called you is holy. Hata Yesu. Hii soma.
Zaburi kifungu cha kwanza mstari wa kwanza. Heri mtu asiyefuata shauri la waovu, asiyeshiriki njia za wenye dhambi, wala kujumuika na wenye dharau, bali huifurahia sheria ya Mwenyezi Mungu, na Huitafakari mchana na usiku. Huyo ni kama mti uliopandwa kando ya vijito, unaozaa matunda kwa wakati wake, na majani yake hayanyauki. Kila afanyalo hufanikiwa.
Ni lazima uelewe ya kwamba kuna office of authority. Pala mundu wandikitwe, pala mundu wandikitwe netha iva mutwaanoni, respect boss uno kuandikitwe. Nundu promotions suma kwa alama kuandikitwe. Na itho kekala ni na mona esa Ngai akakuathima. Hata kwa Yesu. Hata kwa Yesu.
Amen.
Jambo la sita ni kuhusu mambo ya kanisa, mambo ya wazee, mambo ya pastor in charge. Elewa vizuri, uwe rafiki na viongozi wa kanisa, pastor na wale wengine, utaenda mbele. Jambo la mwisho, elewa kukumbuka yatima. Mtu anoni kumbuka alama tiitwe na Ngai akathima nyumbezi. Kuna Yesu moko. We mwene we ndokimanya ndaungama ndekala indekala kikata. E ndwakeli respect parents, respect alama onene ni kwa na mwikaatia nina andu ma muthemba ũyũ musoma. Mwikaatia nina andu ma muthemba ũyũ musoma. There are people who are called the critic people. Critic people ni mtu ambaye ni wa manunguniko. Critic people. Yani mundu teanewa, mundu talea kunena, kuna mtabia chao. Uzuri mundu wa mbere. Mundu wa keli etawa steamroller. Nake mundu ni wa wemo, ni mundu mukaidi, mundu te ututekania, mundu te ututanena. Mundu wa mbere, mundu wa manunguniko. Mundu wa keli, ute ututanena. Mtu wa tatu etawa garbage collector. Yani mundu akumba kila kitu chonthe kisokoni. Hata Yesu kila kitu chonthe kisokoni. Niwe wisi sokoni kwende tata, soko ilu kwende tata, tukatindenia mundu wa muthemba ũcio. Huyu ni mtu wa ngapi? Watatu. Wa nne anaitwa Maberi. Ni mtu ambaye hataki watu, mtu ambaye ni mtu wa madharau. Tukae tena mtu wa muthemba ũcio, mundu wa madharau, mundu tendana. Kuna mwingine ambaye anaitwa Volcano person. Ni mtu ambaye anatengeneza mambo mabaya kila wakati. Yaani ni mtu ambaye anatengeneza shida. Kwi mundu useuvasya mathina kila muthenya. Mwamanyu utenganasya chau mathina kila muthenya. Ndukatinde na usu. Kuna mwingine ambaye anaitwa sponge people. Ni mundu ukita kuishi kwa kunewa na ndakanengane. Mundu ishi kwa kwikata kwa kunengane, kwa kunewe na ndakekata ndakanengane. Compete ni mundu ibinda yake yonthe wenda number 1. Nake ucio ndukatinde nake. Mundu wenda chau number 1. Yani utaona abangi kama tonya kwikona. Hata Yesu kibeti, be humble to your husband. Na nitu usomanga twikilanga nundu atai. Sisa wai tusomanga be humble to your husband. Nataka unisomee Esther 1:12. Be humble to your husband. Soma Esther.
Lakini matowashi hao walipomweleza malkia amri ya mfalme, Vashti alikataa kutii. Jambo hilo lilimuudhi sana mfalme, akawa anawaka hasira moyoni.
Sasa ona Esther anaitwa na mumewe. Kucheza tu, nendeni mniletee bibi hapa. Yaani etiwe no mume ayoko kuoneka. Etiwe ni mume ukapigana okwoneka. Outu na mama alea. Okwoneka tu. Na ukisoma 1:19 utakuta kwamba Wakubwa walikusanyika na wakasema ya kwamba huyu mama aondoke hapa. Nenda kũtavya without fear, without favor. Aũme nĩ ũtwaana me akũũ. No kola vaasa mũno. Aka, eka kwona mũsyaĩte syana nyanya ũkona kotai. Yaani kwona ũtia vau. Wĩsĩ ndũtonya ũmanya. Nĩasya mũndũũme. Mũsyĩ nĩ kwambĩĩa ũngĩ wailya. Akakana na ũla mũkũũ. Nũndũ aka saa ingĩ nĩmeyĩendaa ũkethĩa eona mũndũ nde vandũ wĩkata. Nde vandũ wenda. Esther alikuwa tu pale. Katoo, usiwe mean. Kwĩ mũndũ, kwĩ aũme mean. Matasaa family syoo nũndũ nĩ mean. Kwĩ aũme extravagant, masyoka angĩ makana. Syĩndũ isu avoid. Jambo la mwisho, it is in the book of Genesis 16:2. Hiyo ndio itakuwa ya mwisho. Abrahamu alikuwa anaelezewa na Mungu atapata nini? Atapata mtoto. Lakini kuna mama hapa ambaye anamwelezea kwamba mzee, ũkĩla wose mwĩĩtu. Mzee, ũkĩla wose kyaũ? Mwĩĩtu. Ya. Abrahamu nĩweetĩkĩlile. Ndiko mwakoma. Sara mwaselewa mũno na no tũkĩte. Wona andũ maselewa, wĩthĩa no na nĩmũthikĩĩsye ũkĩilyo. Ĩngĩ ndimesyoka vekwata. Nĩũkũlya atĩĩ, Avalaamu eewa nĩ mũka ose mwĩĩtu, nĩwoosie? Avalaamu nĩwoosie? Eeiwe nũũ?
Ndio.
Na Ngai nake amwĩta ata? Madam, nĩw'a wĩna vinya mũno, amwĩta akeka ata? Ĩĩ, sasa ona, alimwelezea kwamba kuna wakati ambaye nitakupea mtoto. Lakini hapa anaelezea kwamba chukua nani? Chukua msichana. Ni sawa. Alichukua? Nĩwoosie? Basi. Na the same way, amwendea. Nĩ ũtwaĩte ndilindili ũtewelewa. Ete na ikata tunja. Jambo la mwisho, you are the security. Kĩveti kĩitwaanĩawa, you are the security. Asifiwe Bwana. Kazi yenu ni kutembea pamoja, ukielewa vizuri, you are the security. Ndũkake ana ala mũsyaanĩw'e, andũ me vau, mesovĩthya kĩveti. Kwĩthĩa kĩveti kĩĩ kĩla kĩna security. Hii tumepata neno. Ni wakati ambaye naweza kusema ni asante, maana umekuwa mwaminifu kwetu. Tuko hapa tukiwa tunaelewa vizuri, tulikuomba kwa unyenyekevu na uliandamana nasi. Hatuwezi Baba, tuwezeshe. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.
Tena nalindwa, napendwa, yule si wa kuficha. Picha kule kule, watapata tabu sana. Macho mbele mbele, ananipenda sana. Hakuna pingamizi kwetu, hakuna marama huku kwetu, hatuna maneno huku kwetu, tunapendana kikwetu. Akaka moyo kangu nijipe, nijipe, ukinipenda sana nijipe, nijipe, akaka moyo kangu nijipe, nijipe, ukinipenda sana nijipe,
Oh, na, na, na.
Nijipe.
Mi mwenzako nawezaga kupenda Katai kweli, ndo nshazama, usinipige kipapai, mi hapo kwako shabwaga moyo, usiulaghai kweli, ndo nshakwama, unachotaka sikatai, najua bado amini haya yamekuwa, acha siamini, si hakuna pingamizi kwetu, hakuna madrama huku kwetu, hatuna maneno huku kwetu, tunapendana kivyetu.
Akaka moyo kangu nijipe,
Na, na, na.
nijipe, ukinipenda sana nijipe.
Makofi. Na yenu pia ni kumanenge nikana namo methe na kindu kya mwoni ni matwani mlete pilo. Turudi nyuma kidogo, tutawashika mkono ikiwa inawezekana. Unajua huyu ako na mguu. Siku njema kwetu ambayo tunaelewa vizuri, tulikuwa tunaiombea sana, na wakati kama huu ni wakati ambayo tuko na furaha, maana hawa sasa wamekuwa bibi na bwana. Umekuwa mwaminifu kwa jambo lolote ambayo tulikuwa tunafanya. Ninawaombea kwako ili Baba uwazidishie baraka. Unatuanzia kwamba ikiwa wataenda kulingana na neno, hawatakuwa mikia wala watakuwa vichwa. Simama na wao kwa kila hali, wakati wa kutoka manyumbani, wakati wa kurudi, Baba uwaonee baraka. Ninawapeana kwako ili Baba waende kulingana na mapenzi yako. Ninawapeana kwako ili wawe na watoto ambao wanaweza wakawatii, watoto ambao wanaweza wakawabariki. Simama na wao kwa kila hali, hata pale ambayo wanatembea, wao wanatembea wakiwa wanakuogopa. Tukielewa vizuri dunia hii kuna mambo yake, lakini utasimama na wao katika jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Tusimame. Ninatangaza leo saa ngapi? Saa 10, saa 9 na saa 6, saa 9 na 14. Tangaza 43 Katoo na Sarah kuwa bwana na bibi. Pigeni Yesu makofi. Asante. Mnaweza kuketi.
Kwa sisi situ masani masembanga. Kuna marafiki wa Sarah na Francis, kwa maana hawa ni walimu, najua kuna walimu ambao walikuja kushuhudia hii chadhi. Nitaomba walimu wote ambao wako hapa waweze kusimama, alafu nitapatia mmoja nafasi aweze kusalimiana kwa niaba ya wale walimu wengine. Walimu, asante kwa maana mmekuja kushuhudia hii chadhi. Kuja dada yetu Rosalia asalimiane kwa niaba yao.
Ambaye ni pastor pia, Reverend pastors around, our chief guest today, Bwana na Bibi Harusi, Mr. and Mrs. Francis Katoo na wasimamizi wao, na wasalimia Wakristo ambao tumefika wake kwa wanaume. Mungu ni mwema na kila wakati. Nashukuru Mungu kwa nafasi hii, and I take this opportunity to thank God in a special way for giving our colleagues this particular win. Ni siku ambayo kuna sherehe nyingi sana upande wa walimu, ndio maana tumefika tukiwa wengi. Mmoja akakimbia au wawili wakakimbia kwa chadhi ya mwalimu mwingine, Madam Christmas. Kuna chadhi nyingine ya mwalimu wa Kaunguni. The sherehe are many, but we thank God that our own ameweza kupata nafasi hii ya kufunga ndoa takatifu. Congratulations. I work with Millicent ambaye mnamuita Sarah, na Katoo ni our member, nawakilisha walimu katika chama cha KNUT na pia nawakilisha sana sana walimu wa kike. So we are very proud of you. Kindly, nimesikia vile Reverend ameongea.
Mambo machache tu, sana sana submission na good communication na kumtumikia Mungu. Francis, your wife is gifted. Na najua baada ya haya kuingia katika msafara wa wale ambao wamefunga ndoa takatifu, utampa nafasi amtumikie Mungu, hasa katika upande wa kutangaza Injili. Kwa niaba ya BOM nimeona wamekuja, wengine wako nje. Kwaya ya AIC. We. Hey, hebu apige makofi. I have been listening to my sister's choir at Utithi na kwaya zinginezo, but yours here is an international choir. Naenda kufungua YouTube, mtakuwa mnaniona. Chairman wangu Musyoka nimemwona pale pale, madaktari wetu, daktari mtoto ameniambia, kumbe hospital what? Superintendent yako hapa, medicine. Na pia daktari ni Baraka. Mbarikiwa sana. Reverend, asante kwa kazi nzuri. Zidi kuongezea kondoo katika shamba lako, na najua you set an example. Your son is our pastor. Tumetoka Dar es Salaam just the other day, tumeingia jana na alituongoza kwa ibada all through this Monday. May God bless this family. God bless us. Thank you. Ni Rosalia Kisele, head teacher, Bondeni Comprehensive School.
Mwe Yesu nataiwe. Namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa sababu alitubarikia na uhai siku ya leo na akatuwezesha kupima nguo na kuwa na nafasi njema ya kufika kwa hii harusi. Ni ndoa takatifu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya hiyo nafasi. Jambo la pili, tuwashukuru ndugu yetu Sarah na Francis ambao walikubali kufanya harusi yao siku ya leo. Mwenyezi Mungu na wabariki sana. Asante sana. It's a great privilege kuwa katika harusi yenu siku ya leo. Niwashukuru wazazi wenu kwa maana walikubalia na wakajitolea, wakasema siku ya leo watasimama nanyi katika kanisa lake Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuwabariki. Mwenyezi Mungu na awabariki sana wazazi. Wasimamizi wenu pia nawashukuru sana kwa sababu ya kufanya kazi njema hii kufikia hapa. Niwashukuru wachungaji kwa maana wamefanya jambo jema in a good way, in a blessed way. Tumekuwa katika nyumba yake Mwenyezi Mungu na we have experienced some good peace and some good instructions jinsi ya kuendelesha familia zetu. Mchungaji, asante sana. Namshukuru mchungaji huyu ameketi sana kwa sababu niko sure yuko na materials nyingi ambazo atatuletea wakati wa keki na wakati tunapoendelea na kupigwa picha na kusalimiana hapa harusi ikiendelea. Kwa hivyo we have to appreciate her in advance. Nishukuru vikundi vyote ambavyo vimekuwa vikiandaa hii harusi. Najua kuna committees ambazo zimekuwa zikiandaa, kuna kamati za kule shuleni Bondeni, niko sure hapo kazi imefanyika vizuri, asanteni sana. Niko sure kuna kamati ambayo ilikuwa inakusanyikia kule nyumbani kwa upande wa ndugu yetu Francis, pale unafanyia kazi. Hapa kanisani kuna committees ambazo tumekuwa nazo na kamati specially ambayo imekuwa ikiongozwa na mchungaji wetu Reverend Boniface, ambayo imekuwa ikiandaa the final details kwa ajili ya kufikia siku ya leo. Mwenyezi Mungu na abariki kamati zetu sana kwa kufanya vyema. Niwashukuru washirika wote wa kanisa lake Mwenyezi Mungu. Wewe uliyefika hapa siku ya leo kutoka kwa kanisa ambayo wewe ushiriki kwa ajili ya ibada, nikushukuru sana kwa sababu uliona ni vyema kuitikia mwito huu wa kufika kwa harusi ya siku ya leo, na tukajumuika nawe na tukawa na wakati mwema sana nawe hapa. Mwenyezi Mungu na tubariki sana. Niwashukuru watoto pia kwa kujitolea, hawajajichafua sana, na unajua wako karibu sana na mchanga, na wala wanaitwa watoto wachanga, lakini leo walijaribu.
Ukiangalia vile wana behave on Sundays, leo wamejaribu sana, at least wamekaa vizuri na wamesimamia harusi vizuri, na Mwenyezi Mungu na wabariki sana. Niwabariki, niwashukuru sana wageni wote, ladies and gentlemen, ambao tulihusika kwa jambo moja ama jingine kwa hii harusi. Mwenyezi Mungu na tubariki sana kwa sababu ya hii. Asante sana.
Muumba wetu na Mungu wetu, hakika siku hii Mungu mwenyewe ndio uliweza kuipanga. Mungu, tazama tulipoanza ibada ya siku ya leo, Mungu tuliweza kukuita ukawa pamoja nasi ukatuongoza kwa kila hatua. Hakika Mungu tumeona mwisho mwema, na Mungu wetu tunapenda kukushukuru na kusema asante. Asante kwa ajili ya Reverend wetu ambao Mungu siku ya leo umemtumia. Asante kwa ajili ya mwenye hafla ambayo Mungu ameweza kutuita mahali hapa ili Mungu tukaweze kushuhudia hakika wakifunga ndoa yao Baba. Asante kwa kila mmoja ambaye Mungu ameweza kuacha kazi zake na shughuli zake. Tubarikie sote, Mungu tuinue sote, na Mungu tufunike na wingu lako. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kusema asante. Amen.
Nakwa nĩ waku, mũthenya nĩ witũ, mũvaka tũtane nĩ vau. Tumĩte vaasa nĩlilikana ngew'a kũĩa, tumĩte vaasa nĩlilikana ngew'a methoi. Wanthĩnisye mũno baby yĩla nye nakwenda, wanthĩnisye mũno sweetie yĩla nye nakwenda. Mĩtiani yĩla wambĩkĩa yaĩ mĩlĩtu, mĩtiani yĩla wambĩkĩa yaĩ mĩlĩtu. Ndiũkũnĩa simũ syakwa ũkaema kwosa, ngĩkũandĩkĩa message ũkaingino. Twaumala ndeti ũkalea ũkũna selfie nakwa, ũkona ũmĩsyo wakwa nũndũ ndikusango. Mwisho wewe sio lika box yakwa baby, ũmũnthĩ wĩ wakwa, nakwa nĩ waku, ũmũnthĩ wĩ wakwa, nakwa nĩ waku, mũthenya nĩ witũ, mũvaka tũtane nĩ vau. Wamaleile aũme aingĩ nũndũ wakwa, wamaleile aũme aingĩ nũndũ wakwa. Maina mĩtoka ya vinya na mawĩa manene, maina mĩtoka mĩthithu na mawĩa manene. Angĩ maina ithũi nene makoli handsome, ũkambĩtĩkĩla na mawonzu makwa maingĩ, ũkambĩtĩkĩla na mawonzu makwa baby. Ndyaĩ kĩndũ ona nginya tai ndyesĩ kwova, atũi nĩmo manenga mbesa sya ũka kwenu. Ngai nĩ mũseo ũmũnthĩ ũtũi na thĩna, ũmũnthĩ wĩ wakwa, nakwa nĩ waku, ũmũnthĩ wĩ wakwa, nakwa nĩ waku, mũthenya nĩ witũ, mũvaka tũtane nĩ vau.
Katoo na Sara, ĩkomano yĩĩ nĩ nene kwondũ waku, kwoou Ngai akũathime. Na mũithi kũendeea na life yenu mbee, ũndũ mwaĩleta mbee wa kwĩka, mũkavoya Ngai. Bwana asifiwe. Etha mũndũ wothe ũkona ũtonya kũkwete challenge mbee, ambaa kwĩkĩa Ngai mwanya. Bwana asifiwe. Kwoou ndĩmavoyea maisha maseo, Ngai aendee na kũmaathima. Tuombeni. Baba Mungu wetu, tunashukuru, tunasema ni asante. Tangu asubuhi Mungu wetu umekuwa nasi ukatushika mkono. Na ni asante, tumefika wakati mwingine wa kukata keki, Mungu wetu, na kuna neno ambalo tutaenda kunena. Atakayenena Mungu wetu, neno kambariki, nasi tubariki. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Ĩvindanĩ yĩĩ twĩ na mũvea nũndũ wa athũkũmi ma Ngai ala Ngai ũmanengie mũthenya ũũ wa ũmũnthĩ, nĩ kana naitũ tũtane vamwe namo o kwĩanana na ũndũ ndeto sya Ngai syĩkũneena. Ĩndĩ nĩ na wĩkathĩĩi wakwa nthĩnĩ wa Klĩsto Yesũ maũndũnĩ ma Ngai, nũndũ nditata kũneena ũvoo wa maũndũ o na meva onthe, ateo ala Klĩsto weekie vala nĩĩ, kũtuma andũ ma mbaĩ ingĩ methĩwa ewi kwondũ wa ndeto o na meko. Mwĩai Yesũ Pia na utwika nesa na ngavikia na kutwonea useo ekai ndeto cia Ngai ikatutethie muno na ikatuvikie na nzia yi mwanya. Nenda kunenga mwenzangu mwanya usu ni kana tutwae programu ya kututa.
Kata keki, nzamithie. Kata keki, nzamithie. Kata, kata, kata keki, kata. Kata, kata, kata usiogope. Kata, kata, kata usiogope.
Ve matimu ve isimu ila imwe life isibete nukwisa kwithia life ina sawa. Aya ve sikati ito mundu no kwitha kwina sikati ndoku ai ulume yu ite manya life itha yilio kwoou maundu ala meva withe wisi ni life ila.
Kwaete kikavu ni saa ya kumya, kwaete kathungi ni saa ya kumya, kila mundu ngusuni na langi mbosini.
Nakwa inengwe namba syakwa syĩ simũnĩ na kavũli ke vandũ kesaũthaw'a kaetwe. Kata keki, nzamithie.
Asa wi Ngai museo kiwio cha umunthi tukutungia muvea. Twiasya wi Ngai wailite na wi Ngai munene na kuti Ngai ungi taku Mwĩai. Sandaĩa ni kwondu wa muthenya museo ame Ngai wa ituni mwana wa Ngai. Weyumbaniiwe ivinda inene ituni ona kuu nthi ame musumbi wa ituni Mwĩai. Na sisya niwavika na nitukutungia muvea mwana wa Ngai Yeova. Mbee witu ve keki mutangie Yesu musumbi wa asumbi Mwĩai. Twavoya leu uu mwana wa Ngai useuvitwe Yeova. Ngai wakwa ukaũthesye mwana wa Ngai Yeova Mwĩai musumbi. Ukatwingelele wendo mutwaanoni witu ame Yeova Ngai wa ituni. Mutwaanoni witu vakethe na umwe ame Ngai wa ituni mwana wa Ngai. Ona ala meuya musumbi Ngai wa ituni mwana wa Ngai. Undu ni umwe ame Ngai wa ituni mwana wa Ngai. Ndawa wendoni woo ukamekie umwe ame Ngai wa ituni Mwĩai. Na mitwaanoni meo ukamiungamie ame Yeova Ngai wa ituni Mwĩai. Na family syoo ukasiungamie nikwitha niwailite. Taiwa na kathiwa nikwitha wi Ngai museo na ni syitwani ya Yesu tuvoya na kutunga muvea.
Africa. Kata, kata. Kata, kata. Kata hii keki. Kata tuionje. Kata, kata. Tamu, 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 keki ni tamu, ahe. Tamu, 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 keki ni tamu, ahe. Oh, tamu, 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 keki ni tamu, ahe. Tamu, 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 keki ni tamu, ahe. Sweet, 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 keki ni sweet, ahe. Sweet, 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 keki ni sweet, ahe. Oh, sweet, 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 keki ni sweet, ahe. Sweet, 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 keki ni sweet, ahe. Tufurahi sote tukiingoja, ahe. Tufurahi sote tukiingoja, ahe. Oh, tufurahi sote tukiingoja, ahe. Yeah. Tufurahi sote tukiingoja, ahe. Tunameza mate tunaingoja, ahe. Tunameza mate tunaingoja, ahe. Oh, tunameza mate tunaingoja, ahe. Yeah. Tunameza mate tunaingoja, ahe. Tamu, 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 keki ni tamu, ahe. Tamu, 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 keki ni tamu, ahe. Tamu, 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 keki ni tamu, ahe. Keki ni tamu.
Ni unyendete. Waiyanza. Waiyanza. Ningwendete. Ni unyendete. Ni unyendete. Ningwendete. Aheri. Ihera. Aheri. Ihera. Nakumesea. Unanimesea. Oh, nakumesea. Unanimesea.
My dear, I love you.
You love me.
My city, I love you.
You love me.
My baby, miss you.
You miss me.
My darling, I love you.
I love you.
My baby, I love you.
I love you.
My city, I love you.
I love you. Yeah.
Wamama tukwini, vijana tukwini, wababa tukwini, watoto tukwini, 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 tukakule keki tukwini, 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 tukakule keki tukwini, wababa wetu tukwini, watoto wetu tukwini, vijana wetu tukwini, vibaba wetu tukwini. Haya chini kwa chini, chini kwa chini, chini kwa chini, chini kwa chini, to the left, to the right, to the left, to the right. Haya banjuka, banjuka tu, banjuka, banjuka tu, banjuka, banjuka tu, banjuka, banjuka tu. Wamama banjuka tu, vijana banjuka tu. Haya chini kwa chini, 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 chini kwa chini.
Wamesema leo ni leo basi eh? Asemaye kesho mwongo. Tarumbeta Afrika. Usakata ngoma kweli.
Yeah. Ni mchezo wa meno, hakuna kucheza.
Neema yako ikatutoshe, tukitoka mahala hapa ukawe na maharusi, ukawabarikie safari mpya ambayo wameianza hii leo, wakakuone ukiwatendea kwa familia zao, kwa kazi zao na kwa mipango yao yote, wakawa na ufanisi wako. Asante kwa wote ambao wamekuja kwa ajili ya kushuhudia. Asante kwa michango yao tofauti tofauti kuhakikisha kwamba siku ya leo imekuwa ya baraka. Naomba Mungu kuwabariki. Asante kwa presiding minister, umemtumia kama chombo na ameleta ujumbe wako. Tunaomba ukazidi kumuinua kutoka kiwango kimoja kwenda kingine, ndipo jina lako likainuliwe. Kutoka mahali hapa na kuelekea nyumbani, tunaomba Mungu ukatembee nasi, watakaotembea, watakaoenda kwa magari, motorbikes, wote ukawabariki, ndipo jina lako likainuliwe. Katika jina kuu la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Tubarikiwe na Mungu awe pamoja nasi.
Yeah, yeah.
Magix Enga on the beat.
Tunapendeza pamoja, ni dhahiri tuliumbwa tuwe pamoja baby, na sisi waga pamoja daily, na kama kando yake ukuniona, jua siko mbali, mwanami kivuli chake ye, aendako nami nakwenda ye, haijalishi uendako wapi baby, shike mkono twende sote baby, maana mi kivuli chake ye, aendako nami nakwenda ye, haijalishi uendako wapi baby, shike mkono twende sote baby. Hey, ah, mapenzi hisia, hey, ah, hoja anakuridhia, hey, ah, mapenzi hisia, hey, ah, hoja anakuridhia, haijalishi wampenda nani.
There are days when the wind was so
Harusi ilikuwa poa, tumebambika, tumesema ni asante. Next tunataka kuwa ikuwe moto moto ya kuotea mbali.
We're waiting for another wedding at AIC Makindu.
Thank you.
The day was Thank you so much.
Yes, it is there. It was well. We shall eat soda and one yes.
Congrats.
Hongera sana maharusi wetu.
Hongera.
Congratulations sana. Muendelee hivyo hivyo na Mungu awabariki sana.
Tuvaye hiyo tumande kabuli.
Haijalishi mpenda nani, elena, elena. Basi niambie unampenda nani, elena, elena. Show jina lake hadharani. Iwe anafanya mjengo, makanga hausogi, alimradi anakuridhia moyoni. Awe mvuvi au bodaboda, kupata au kukosa ni majaliwa. Awe seremala muuza mboga, kupata au kukosa ni majaliwa. Awe mvuvi au bodaboda, kupata au kukosa ni majaliwa. Awe seremala muuza mboga, kupata au kukosa ni majaliwa. Hey, ah, mapenzi hisia, hey, ah, hoja anakuridhia, hey, ah, mapenzi hisia, hey, ah, hoja anakuridhia. Alimradi unanipenda baby, alimradi unanipenda mama, mi alimradi unanipenda, unanipenda, you know that I'm crazy over you. Kila nikikuona roho yangu juju, wanasema eti umenipa juju. Oh God, I'm crazy over you. You know that I'm crazy over you. Kila nikikuona roho yangu juju, wanasema eti umenipa juju. I'm crazy over you. Oh baby, you, baby, you, baby, you, baby, you. Nikikuona roho yangu, nikikuona roho yangu juju, fanya juju, unanifanya zuzu. Mapenzi hisia, hey, hoja anakuridhia,